E bwana, jina la Zuchu limeweza kutajwa tena katikati ya majina makubwa ya wasanii wa kike hapa barani Afrika. Hii ni kivipi? Jarida ama blogu kubwa kabisa ya hapa inayopatikana barani Afrika ambayo inaitwa Afromix ni miongoni mwa page ama blog inayodili na masuala mazima ya wasanii wote barani Afrika. Sasa wameweza kulitaja tena jina la Zuchu kuwa ni miongoni mwa wasanii ambao kutokea hapa barani Afrika wanaofanya vizuri mziki wa Afro Culture Africa. Sasa bwana, Zuchu jina lake limeweza kuingia tena, na ukiangalia upande wa pembeni katika sliding yako unaweza kuona na picha za wasanii wengine wakubwa sana, lakini Zuchu jina lake limeweza kutajwa, amepenya hapo hapo. Hapo kuna Ayra Starr, lakini pia kuna Tyla kutokea pale South Africa, lakini pia kuna Tems kutokea Nigeria, kuna Yemi Alade kutokea pale Nigeria pia umeona kuna Abigail Chams pia kutokea Tanzania. Shout za kutosha sana kwa Abigail Chams kwa sababu pia naye ni miongoni mwa wasanii ambao kila siku jina lake linazidi kushine. Mimi niliwahi kuambia kwamba Abigail Chams ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri, ila tu watu hatujaweza kuwapa ile time ya kuwasikiliza. So Zuchu jina lake limeweza kutaja tena na peji kubwa ama blogu kubwa kabisa ya Afromix hapa barani Afrika kwamba ni miongoni mwa wasanii wa kike ambao wanafanya mziki wa Afro pop culture mzuri hapa barani Afrika. So Zuchu kila siku anazidi kupigania ile brand yake ya jina, na Zuchu sasa hivi niwaambie tu kwamba ana project kubwa ambazo zipo behind zinakuja. Nishakwambia kwamba ana project yake, ana collab yake pamoja na Tyla kutokea pale nchini South Africa, niliwahi kuambia. So Zuchu bado anazidi kutengeneza yale mashine yake, umenyelewa, matawi yake, kuhakikisha kwamba jina lake linazidi kutajwa kila siku katika blogu kubwa hizi ama katika peji kubwa za zinazodili na wasanii hapa barani Afrika. Kama hivi Afromix wameweza kulimention jina lake kwamba ni miongoni mwa wasanii wa kike ambao jina lake limeongiwa pale katika wasanii wa kike ambao wanafanya vizuri mziki wa Afro Culture Pop Africa vizuri sana. Umeona bwana? So ni miongoni mwa good thing kwa Zuchu, nimependa kabisa kwa sababu jina lake kila siku linazidi kupeperuka vizuri huko kimataifa, kwa sababu hii page ama hii blog sio ya kitoto kabisa. Hii Afromix ni miongoni mwa blog ama page kubwa kabisa ya Instagram ambayo ina followers wengi sana hapa, ambayo inafuatiliwa na watu wengi sana barani Afrika. So Zuchu kutajwa pale kwamba watu wenyewe pia wanasoma, kama mimi pia nilivyoweza kuipata mpaka leo hapa nakupa taarifa hizi, pia kuna watu wengine pia wameweza kusoma hizi taarifa za hawa wasanii wa kike ambao wameingia kwenye orodha ya majina ambao wanafanya mziki wa Afro Pop Culture Africa vizuri kabisa, wamenyelewa bwana. So Zuchu pia ameingia hapo, shout out kwake Zuchu kwa sababu anaonyesha kwamba jitihada zake hizi anazozifanya basi ndio zinamlipa sasa hivi. Lakini pia bila kumsahau Abigail Chams ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri sana katika mziki wa Bongo Flava hapa East Africa, lakini pia na mziki wa Afrika kwa ujumla. So naelewa, ndio maana hata jina lake limeweza kuingia hapo. So nguvu za kutosha, pongezi ziende kwa Zuchu Zuhura, jina lake kutajwa tena bwana na jarida la Afromix kuwa kama ni miongoni mwa wasanii wa kike ambao wanafanya mziki mzuri wa Afro Pop Culture Africa. Hapo kati kukiwa na majina mazito kabisa wakina Tyla, Yemi Alade, wakina Tems, umeona bwana. Yes, Zuchu ameweza kuingia hapo hapo. So subscribe until next time.